Halo, halo, nani ana furaha kuwa nyumbani kwa Bwana? Mbona haionyeshi? Nabii alisema uje umevaa kivazi cha nyumbani kwenu, kikwenu kwenu. Unajua wengine wanapenda kumuomba Mungu kwa Kiingereza, lakini ukianza kumuomba Mungu kwa lugha ya kikwenu kwenu ile unayoijua uliozaliwa unaongea, maombi yanatiririka hivi, badala ya kurudia ze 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 God you see ze ze. Sasa tuliambiwa tuje tumevaa kikwetu kwetu. Wagogo mpo, Wabukoba wapo, Wasukuma wapo, Musoma tupo, kanda maalum wewe. Yaani nilitarajia hapa leo kila mtu kikwao. Basi tujifunze na tuteki noti itakayokuja, tunatokea kweli kila mtu kikwao kwao. Mungu ukishavaa namna hiyo, hilo ndo vazi la sifa, na Mungu ataitakabali sifa yako. Mpigie Bwana makofi na vigelegele unapoketi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninakwenda kuleta neno fupi kwako. Kwa hiyo kaa mkao wa kupokea. Leo ni siku yako, usiondoke kama ulivyokuja. Na mimi sinaga mambo mengi, ya kwangu ni mafupi. Kama utasikiliza alafu ukachukua ile roho iliyo nyuma ya yale maneno, ile roho iliyo ndani ya yale maneno, ni majira yako ya kuachiliwa, ni majira yako ya kuwekwa huru, ni majira yako ya ardhi kukupokea, ni majira yako ya ardhi kukukubali, hata hali ya hewa inayokuzunguka ikabadilika. Kama utasikia kile ninachokwenda kukuambia asubuhi ya leo, the climate will change for you in the name of Jesus. Wherever you are, the environment will change. Mazingira yatabadilika kwa ajili yako, hali ya hewa itabadilika kwa ajili yako, na mfuko wako utabadilika kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Jamani, tunapomalizia ule mwezi ambao tuliambiwa umebarikiwa ili uwe baraka, hebu mtizame jirani yako macho kodokodo, mwambie, je, we jirani, kwenye mwezi huu umekuwa baraka? Muulize, unamwogopa? Tunamalizia majira ya umebarikiwa ili uwe baraka, si ndio? Ule mwezi wa 8. Muulize jirani, ulikuwa baraka? Kwa wazazi wako ulikuwa baraka? Hata kavocha uliwakumbuka? Kwa jirani unayemtizama hapa kanisani, mwili wa Kristo, ulikuwa baraka? Si unaona sasa kila mtu kamwogopa mwenzie. Jamani, imetupasa kuwa baraka kwenye mwili wa Kristo. Kama hukuwa baraka, asubuhi ya leo niko tumaini. Baba amesema tunatakiwa kuwa wabia na Mungu. Anza leo kuwa mbia pamoja na Mungu, alafu utapokea fungu lako katika jina la Yesu. Jipigie makofi. Somo letu la leo nitazungumzia ufunguo wa baraka za Abraham. Tumesikia baraka nyingi za Abraham na mengineyo. Kuko na funguo ambazo Abraham alizitumia akabarikiwa pande zote, akapata mgeuko pande zote, ardhi ikamuitikia, nchi ikatoa maongeo yake, miti ikampigia makofi, mazao yakawa upande wake, mifugo ikawa upande wake, akastareheshwa. Alikuwa ni mtu asiye na shida wala na tabu. Kwa hiyo kuna funguo unatakiwa uzijue ili na wewe uingie kwenye viwango hivyo katika jina la Yesu. Nianze kwa kusema njia rahisi ya kupata baraka za Abraham ni kupitia sifa. Paza sauti, kupitia sifa. Ndiyo njia pekee na rahisi kabisa kupata zile baraka alizokuwa nazo Abraham. Ukitaka kupata baraka za Abraham, imekupasa kufanya yale matendo aliyokuwa akiyafanya Abraham. Haitoshi tu kusema mimi nimeungamanika na Abraham. Hamna, matendo aliyokuwa akiyafanya unayafanya. Hebu tuone Yohana sura ya 8 na mstari wa 39. Anasema, wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahim. Lakini Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Yesu akawaambiaje? Wangekuwa ni watoto wa Ibrahimu wangefanya zile kazi Ibrahimu alizokuwa akizifanya. Wangekuwa ni watoto wa Ibrahimu wangefanya yale matendo aliyoyafanya Ibrahimu. Wewe umekaa hapa leo unasubiri baraka za Abrahamu hizo. Unapozisubiri imekupasa kufanya yale matendo aliyoyafanya Abraham. Na moja ya matendo aliyokuwa akiyafanya ni sifa, shukrani na kuabudu. Halo? Nikwambie tu kwa urahisi, nadhani statement hii utaielewa. Mazingira ya mtu anayetoa sifa na shukrani ni tofauti sana na mazingira ya mtu anayenung'unika na kulalamika. Wale walionung'unika na kulalamika waliharibiwa na mharibu. Lakini je, wale wanaoshukuru, wanaotoa sifa na shukrani, tunaona maongezeko kwa baba yetu Abraham, tunaona baraka kwa baba yetu Abraham. Wewe unasubiri nini? Acha kunung'unika, acha kuhangaika, acha kutaabika, anza kuwa ni mtu wa shukrani, anza kuwa ni mtu wa sifa. Mazingira yako, hali ya hewa itabadilika. Unabanwa kifua kwa sababu unalalamika mno. Yaani wewe masaa yote ni kunung'unika na kulalamika, hamna jema. Badilisha gia. Kila wakati shukuru, kila wakati mtukuze Bwana. Anza kuwa ni mtu wa shukrani, mazingira yako yatabadilika. Yaani hata upumuaji wako utabadilika, hata ile hewa unayovuta itakuwa njema. Si niliwaambia mwanzo, the climate changes for thanksgivers. We mazingira yako yanakubana, it is choking because you are not a thanksgiver. Kwa sababu wewe sio mtu wa sifa, sio mtu wa shukrani, ndio maana mazingira yako yamejaa mibinyo. Lakini azimia leo kwamba katika kila jambo utamshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo moja ya matendo ya Abraham ilikuwa ni kumwabudu Mungu, ilikuwa ni kusifu, ambao huo ndio ufunguo unatakiwa uondoke nao leo na uanze kuutumia. Mtafsiri anaweza akanisaidia hapa. Praise is a spiritual lifter of people. Hello? Sema tu hivyo hivyo. Praise is the spiritual lifter of people. Ukiwa ni mtu wa sifa, tafsiri hilo neno, utainuliwa. Tafsiri hiyo neno.
Ukiwa ni mtu wa sifa utainuliwa, kwamba sifa ndiyo kiinuacho watu katika kiroho.
Halo? Au niseme kwa lugha nyepesi, praise is a level changer. Yes. Sifa hubadilisha viwango, inakutoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Na ili kuiona hiyo, hebu fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Habakuki sura ya 3 na ule mstari wa 19. Tutasoma wa 19 tu, lakini ukisoma pale pote sifa zilianzia mstari wa 3. Biblia ya Kiswahili inaweza isiseme vizuri, lakini ya Kiingereza ukisoma ule mstari wa mwisho pale, alivyoongea yale maneno akasema to the chief musician. Uko pale, soma.
Habakuki 3:19 anasema, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu, naye ataniendesha katika pahala pangu palipoinuka.
Pahala pake palipoinuka. Ndio maana nimesema praise is the level changer. Ukitaka kubadili viwango, tumia funguo ya sifa. Baba yetu Abraham alitumia, ndio maana viwango vyake havikuwa vya kawaida. Alitanuka kila pahala, alitajirishwa kila kona.
Wewe leo unataka kubadili kiwango, fanya yale matendo aliyofanya baba yetu Abraham. Anza kumsifu Mungu. Mwanzo 22:5, 14 na 17. Nitasoma tu michache. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule, pigia mstari, tukaabudu na kuwarudia tena. Umeona matendo aliyofanya Ibrahim. Akawaambia wale ambao labda wale walikuwa ni wazembezembe kwenye sifa hii, bakini hapa, maana aliona wataboya mzigo, lakini mimi na kijana wangu tutakwenda mbele tukaabudu. Kataa kuambiwa baki hapa. Kataa wewe mwenyewe kwamba mimi ninakataa kubaki bila kusifu, mimi ninakataa kubaki bila kushukuru, mimi ninakataa kubaki bila kumwabudu Mungu. Kuanzia sasa nitakuwa ni mtu wa kuabudu, nitakuwa ni mtu wa sifa. Huo ndio ufunguo aliyoutumia Abraham. Akawaambia bakini hapa, mimi na kijana wangu tutakwenda kumwabudu Mungu. Mstari wa 14 anasema Ibrahim akapaita mahala hapo Yehova Yire. Pigia mstari Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo katika mlima wa Bwana itapatikana. Alipoenda kuabudu pale mahali alipoenda kuabudu alipaita Yehova Yire, yaani katika mlima wa Bwana itapatikana. Alijua siri ya kwamba kwenye mlima wa kumsifu Mungu kila kitu kinapatikana. Kwenye mlima wa kumsifu Mungu kila kitu kinapatikana. Hakuna kinachoshindikana unapoamua kumsifu Mungu. Hakuna linalokataa wala lisilowezekana unapoamua kumsifu Mungu. Fanya matendo ya Abrahamu aliyoyafanya. Tunaona kupitia sifa kulitokea mgeuko wa hali ya juu, viwango vyake vilibadilika. Wewe unangoja nini usimsifu Mungu? Nilizani mtu atapiga makofi, atapiga filimbi, atapiga kelele. Bado hujaanza. Alisema maana kwenye mlima wa Bwana itapatikana. Unahitaji nini kwenye mlima wa Bwana? Anza kumsifu, hiyo kitu itapatikana. Amani ya ndoa ukimsifu Mungu inapatikana. Wanakututusa huko nyumbani kwako kwa sababu we kila saa umevuta mdomo, we umenuna tu, yaani umekunja ndita. Hata za George Bush za September 11 nafuu. Ukiamua kumsifu Mungu, hata aliyetaka kukuambia neno baya ataogopa. Kwani haioni sura yako inavyoonekana? Unapomsifu Mungu hata muonekano wako unabadilika. Unapoamua kuwa mtu wa sifa unabadili viwango. Kwa hiyo hata sura yako inakaa namna yani ambayo mtu akikuona yeye haogopi kukwambia. Haogopi. Inabidi aje kwa utaratibu na ustaarabu. Mstari wa 15 anasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. 16 akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Alimchukua mwanaye akaenda kuabudu naye. Wacha wewe. Mstari wa 17 akasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Ukimsifu Bwana, jawabu la kila kitu unachokihitaji litapatikana. Mpaka malango ya adui zako utayamiliki wewe. Ina maana hutakuwa na maadui tena. Umekataliwa kijijini kwako, bado hujamsifu Bwana, una maadui wengi, hujamiliki kwenye malango yao. Lakini unapopandisha sifa juu, kiwango chako kinabadilika. Tena akasema kama nyota za mbinguni. Kuna mtu anaweza kuhesabu nyota? Ina maana hiyo ni baraka, mipenyo isiyo na kikomo. Wewe hautaki. Kwa hiyo ukitaka baraka, mipenyo isiyo na kikomo, ni kumsifu Mungu, ili uvipate vingi kama nyota za mbinguni. Sasa imagine umebarikiwa, yani una baraka kama nyota za mbinguni, maisha yako yatakuwaje?
Don't miss your portion this morning. Namna gani sifa na shukurani zinaweza kuleta baraka tele? Chap chap, andika. Moja, kupitia sifa unapiganiwa vita ya kiuchumi na Mungu. Kwa hiyo unapomsifu Mungu anaingia kati kupigana vita yako. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22 na wa 25. Sitasoma, nitasoma 22. Anasema nao walipoanza kusifu, kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya Waamoni na juu ya Wamoabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kitu gani kinakusumbua kiuchumi? Utakapoanza kusifu, Bwana atatuma waviziao, kile kizuizi, ile changamoto itapigwa. 24 anasema hata Yuda walipofika mnara wa kulinda wa jangwani, wakalitizama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka chini, wala hapana aliyewaokoa. I say, Mungu akikupigania vita yako kiuchumi lazima utoboe, kwa sababu watesi na maadui wote utakuta ni maiti, kama mstari wa 24 unavyosema. Chochote kile kinachokuzuia wewe utakikuta kimeshakuwa maiti, kimelala chini, kimechoka. 25 anasema na Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali. Hizo mali unazozitaka Mungu akupigania vita yako kiuchumi, unapokea na zaidi. Na mavazi ya aina yoyote ile unayoyataka unapokea, na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Ni nyara gani unazihitaji kwa upande wa uchumi asubuhi ya leo? Zinatekeka kupitia sifa. Hiyo ndio habari njema. Tumia ufunguo wa sifa kuteka nyara za kiuchumi unazozihitaji. Wewe kama ulikuwa unahitaji vidola vichache, utavipata kupitia sifa. Ulikuwa unahitaji euro chache, paundi, yen, kwacha, name it, any currency, unapokea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Utakapoanza kutumia ufunguo huu, chochote unachokihitaji, ule mgeuko kiuchumi unapokea, maana Bwana ataipigana vita yako. Namba 2, namna gani sifa na shukurani zinaweza kuleta baraka za utele? Sifa inakufungua kwa mapenzi na akili ya Mungu. Yaani ubongo wako na akili yako inakuwa na rutuba, unaanza kujua mambo mambo. Unapokuwa mtu wa sifa na shukrani, your brains become fertile for God's idea, for divine ideas. Mental prowess becomes your portion. Ubongo wako unakuwa na rutuba, unaanza kujua mambo mambo, unajua mtazamo wa Mungu sasa kwangu mimi dakika hii ni upi. Unajua akili ya Mungu kwangu mimi sasa dakika hii ni ipi? Nini Mungu anataka nifanye? Ni ufunguo upi nitumie ili nitoboze? Ni ufunguo upi nitumie ili nistawi? Ni nini nifanye? Ni kupitia sifa na shukrani ndio inaweza kukufungulia hayo. Wafalme wa Pili sura ya 3 na mstari wa 15. Unaona pale huyu akasema, ila sasa nileteni mpiga kinanda. Anasema ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Ule mkono wa Bwana uliposhuka, jamaa akajua ni nini cha kufanya, huyo akajua ni nini cha kuongea. Na wewe utakapomsifu Mungu utajua ni nini cha kufanya, utajua ni nini cha kuongea, utajua ni nini cha kuuza kikauzika, utajua ni nini utakachokifanya kikuinue, kikuketishe na wakuu. Ni vile hujaamua kumsifu Mungu, ndio maana uko short of ideas, haujui nini cha kufanya. Ndoa imekuwa miba, hujui nini cha kufanya, Hujaamua kumsifu Mungu. Amua leo, utajua ni nini cha kufanya. Halo. Unapata mawazo ya kiungu unapokuwa ni mtu wa sifa. Mawazo ya kimungu yanakuja. Nini ufanye ili uweze kufanikiwa? Yesu mwenyewe aliitumia silaha hii kwenye Yohana 6 mstari wa 5, wa 6, wa 11 na wa 13. Aliona makutano mengi wanakuja. Kwa sababu Yesu alijua silaha hii. Alipoona wale makutano mengi wanakuja, akamuuliza yule aliulizwa Peter, Nani aliyeulizwa? Yaani hata hiyo Sunday school hadithi kweli hamuijui. Akasema tufanye nini? Akaambiwa ni habari ya samaki na mikate. Aliposhukuru yakazidi, yakaongezeka, wakala, wakasaza, kiwango kikabadilika kutoka kwenye njaa kuja kwenye shibe. Sasa wewe leo unalala bila kula hata mia ya kununua dagaa una. Amua kumsifu Mungu. Ili kiwango chako kibadilike.